Uongozi wa kundi la waasi la M23 unasema unakubali mapendekezo ya marais wa ukanda kuwa wasitishe mapigano, lakini wanaitaka serikali ya DRC kuheshimu hilo, la sivyo wakishambuliwa watajihami iwapo makubaliano hayo yatavunjwa. Kundi la waasi la M23 pia linaomba kikao na msuluhishi wa mgogoro huu, Rais wa Angola Joao Lourenço na msuluhishi kutoka nchi za Afrika Mashariki, Rais wa zamani wa Kenya Uhuru Kenyatta, ili kueleza matakwa yao na mambo wanayoyaona yanaweza kusaidia kuleta utulivu mashariki mwa nchi hiyo. Waasi hao wanasema wanataka pia kuzungumza ana kwa ana na viongozi wa serikali ya Kinshasa. Ripoti za mashirika ya kiraia na wakazi wa Kiwanja zinasema hakuna dalili yoyote ya kuondoka kwa waasi wa kundi la M23 na kwamba milio ya silaha nzito nzito imekuwa ikisikika tangu asubuhi, kuashiria mapigano kati ya hao waasi na vikosi vya jeshi la serikali ya kidemokrasia ya Kongo yanayoendelea katika baadhi ya maeneo kadhaa ya eneo hilo. Aidha, kuna ripoti ya mapigano mengine katika eneo la Chumba, kijiji cha Swagara na pia kwenye kilima cha Kabarozi. Mmoja wa wasemaji wa waasi hao ambaye hakutaka kufahamika amesema ni mapema mno kuzungumzia msimamo wao, iwapo wataondoka katika maeneo wanayoyashikilia kwa mujibu wa mkataba wa Luanda.